Muda huu hapa mashabiki wengi wa music wanapenda kupita kwenye social media kuangalia vichekesho, kuangalia habari mpya ambazo zimetokea kwa siku, kuangalia pia na matukio mbalimbali ambayo yana happen na vitu kama hizo. So pia tunashuhudia pia wasanii wengi wakifanya promotion za nyimbo ambazo wanazozitoa kupitia social media. Ukizingatia social media imekuja ku take over haya masuala mazima ya music, au sio? Tunashuhudia mtu kabla ya kutoa wimbo anaanza kutangaza watu kaeni attention, mwingine anakuja na kiki fulani anawaambia kabisa kwamba na mke wangu sijui na nini, mwingine anakuja na maugomvi. Yote ni kuhakikisha wanawapei mashabiki attention kwa ajili ya kutoa kazi zao mpya za kimusic. Mwingine anafuta posti zake zote kwenye social media. Yote ni kwa ajili ya kuwaweka utayari mashabiki zake kwa ajili ya kumpokea kipindi ambapo wanaachia wimbo, au sio? So kwa takriban kama wiki mbili hivi kuna mwanadada mmoja hivi anaitwa Soul ametoa nyimbo mbili kwa mpigo. Kuna nyimbo inaitwa Shemeji, of course inafanya vizuri, lakini pia kuna wimbo unaitwa Fresh alitoa siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Of course Soul tunaelewa ni moja kati ya msanii ambaye ana kijiji pia cha mashabiki tangia kipindi kile ambapo alipoachia ngoma yake ile ya Lala 2023 ilikuwa ile, akaja kuachia Niko Bize, Usinipelekeshe, akaja kuachia ngoma nyingi nyingi sana ambazo zote ukiziangalia zinafanya vizuri. Anakwambia umri wake ni wa shikamo, sura mwili katoto ka form 4, mwili uzimika akinipaso sijui nani nani, noma sana, au sio bana? Au kwambia niko bize ila so kwa bebi wangu mijeuri, noma sana. Ukija kuangalia ni magoma mengi ambayo ameyatoa, lakini yamefanya vizuri na endelea kubaluza. Mwaka huu akaja kutoa ngoma kama Tena, kuna binadamu nampenda, ai jamani ameniweza, naona analiumbisha dishi la moyo wangu, kwa kweli ameniweza. Nyimbo nyingine akatoa inaitwa Hapana, mimi nikipendwa vizuri, mapenzi feki sina, niamini mchumba nitang'ang'ana nawe. So kija kuangalia ni msururu wa nyimbo nyingi ambazo ametoa na zinafanya vizuri. Nimesema hapo awali tangia alivyotoa pale Lala, akawa ni mtu ambaye kila ngoma anayotoa inaita na inatokana nini na pia ubora wa nyimbo zake ambazo anazitoa, lakini hata pia promotion ambayo anaifanya kwenye utoaji wa nyimbo, na ndio maana zinakubalika na mashabiki, au sio bana? So mimi nimpe hongera, nimeifuatilia nyimbo yake ya Shemeji. Of course muda huu inafanya vizuri, na ukitembea kwenye mtandao wake wa YouTube pale iko namba 5 kuwa na viewers wengi, ukiachilia mbali ile ngoma yake ya Lala ambayo ina watazamaji takriban milioni 1.1. Then kuna ngoma ya Tena pia iko pale, au sio? So ipo kwenye namba 5 hivi, ina takriban watazamaji sasa hivi iko kwenye 300,000 hivi. Tena alitoa visualizer, so video yenyewe kabisa akiwa na Kontawa ile Shemeji. Of course ni ngoma kali, na the way atoke angalia namna ambavyo alivyoimba mule ni kama kulikuwa na mabishano fulani, yani kama maongezi fulani hivi baina ya huyu na huyu, au sio? Yani waliuleta ule uhalisia. Kimfano mtu na shemeji yake wakiwa wanawasiliana hivi, ipige tu sijui na nini, si unajua zile, yani ni uhalisia fulani hivi ambao umepeleka mpaka kwenye nyimbo, na mpaka time hapa nyimbo inafanya vizuri. Nyimbo inafanya vizuri pia kutokana na promotion ambayo anaifanya. Ukija kuangalia tunashuhudia baadhi ya content creator anafanyia challenge ile ngoma. Niliona juzi kati hapo walikuwa na Baba Angela ameshoot nini, si unajua zile, then wakaipakia kwenye social media, ukizingatia Baba Angela naye pia na kijiji chake. So ndivyo ambavyo tunavyotakiwa wasanii wafanye. Unahakikisha unawekeza kwenye promotion, kwa sababu hakuna wimbo mbaya, ni wewe tu unawekaje nguvu kwenye promotion ambayo unaifanya. Na kwenye promotion hapo Inahitajika hela, lazima uwe na hela za kutosha, kwa sababu unahitaji pia kuwalipa ma content creator au ma TikToker wanatakiwa uwalipe, au sio, na sehemu mbalimbali ambazo unazokwenda kwa ajili ya kupush ngoma yako kwa namna yoyote ambayo unatakiwa uifanye kupitia hela ambayo uko nayo. So unatakiwa uwe na kibunda kirefu cha hela, ukiandaa kabisa hiki kibunda kwa ajili ya promotion. Usiogope kufanya promotion msanii, kwa sababu promotion ukifanya kubwa ndiyo ambayo itakuja kukulipa baadaye. Baada ya kufanya ngoma kufanya vizuri, utapata mashow, utapata manini kupitia ile promotion ambayo umewekeza kupitia kwenye wimbo wako ambao umetoa. So tunahitaji kuona wasanii wakiwa na wanafanya promotion kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngoma zao zinaenda mbali, kwa sababu leo hii ukimpa labda mtu fulani ambaye ana kijiji cha watu wengi, kwamba bwana nisaidie fanyia challenge ngoma yangu, akaifanya ukamlipa, kumbuka naye mwenyewe yule ana kijiji chake, na hicho kijiji chake pia kinamwangalia, hii ngoma ya nani? Mbona naona anafanya fanya sana bwana huyu challenge. Naye mtu anafanya challenge ama anaenda Audiomack anakwenda kuisikiliza, anakwenda YouTube anakwenda kuitazama, anakwenda Spotify anakwenda kuisikiliza, Boomplay anakwenda kusikiliza. So promotion ndio itafanya ngoma yako iende mbali zaidi ya pale ambapo ulipokuwa unatarajia. Tushatoka kwenye ule ulimwengu wa kusema kwamba mimi natoa ngoma na I hope tuitahiti, yani kutoka kwenye ule ulimwengu wa matumaini bila kufanya juhudi kwenye hiyo ngoma yako ambayo unaitoa. Toa ngoma kali, hakikisha, then weka promotion ya kutosha, ngoma lazima litaitika. Lakini pia nimeona anafanya media tour, mara kaenda hapa, mara kaenda hapa. Yote ni kuhakikisha kwamba ana push ngoma lake hilo ambalo amelitoa, ukizingatia aliachia ngoma mbili kwa mpigo. So kwangu mimi kwa hapa nimpe hongera sana. So anafanya vizuri sana na nimependa the way alivyoandaa hizi promotion zake nini. Ukienda ukipita kila siku mitandao nakutana nazo ngoma zake, watu wanazifanyia challenge. So ndivyo ambavyo tunavyotaka na ndivyo ambavyo vinavyotakiwa kwa sasa hivi kwa msanii. Wekeza huko, I hope kila kitu kitakuwa shwari na kitakuwa vizuri sana kwa upande wako, sio? So blessing up kwa so noma sana, noma na no. So tukitoka hapo bwana, tu finalize na ili hapa kwa Kiredio. Kiredio time hapa yuko nchini Nigeria, of course tunaelewa hilo, na alianza kuanza kututangazia kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram namna ambavyo alivyoanza kusafiri, akasema anaelekea Lagos Nigeria, na akasafiri na Air Tanzania, au sio? Then akatua Nigeria. Baada ya pale tukashuhudia na akaanza kutupostia aka request gari, yes, akaenda sehemu fulani nini, yote alikuwa anafanya content. Though juzi tu hapo akatupostia pia namna ambavyo wasanii wa Kitanzania wanavyosikilizwa kwenye maklabu kule Nigeria. Akatupostia Diamond nyimbo yake ikisikilizwa Koma Sava, lakini pia hata Jaiva huyu mtoto kauta. So akatuaminisha kwamba wasanii ambao wanasikilizwa Nigeria ni Diamond pamoja na Jaiva, au sio? Though leo hii pia amepost kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, yuko na Chela Boy. Of course ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri chipkizi. Moja kati ya ngoma yake anaomba nyashi na nyashi nashi na nyashi, ama ile ngoma yake iliyofanya vizuri pia My Darling, noma sana, ikafanywa mpaka ma remix, balaa zito sana. Na time hapa yuko na ngoma yake mpya itwayo Loyal. So Kiredio alionekana akiwa anacheza pamoja na Chela, wanaifanyia challenge na vitu kama hizo ile ngoma. Hii ndio maana halisi ya content creator. Unajua watu wengi sana wamekariri kwamba kutengeneza content labda nifanye labda content ya mahaba mahaba nini nini. Hapana, content haziko hivyo. Kwanza unavyotengeneza content ukiwa kama content creator, unatakiwa kwanza uelewe content ambayo ninayoitengeneza, mashabiki ambao nitakwenda kuilisha, nitakwenda kuwalisha, wataikubali. Ukifuatilia content nyingi sana za kiredio, mashabiki wanazikubali sana. Hii inatokana na nini? Kwanza inatokana na ubora ambao wanaofanya kwenye masuala mazima ya kutengeneza content. Ukiangalia video zake zina ubora kali, of course, mashot makali, editing kali, au sio? So hilo pia kwenye engo hilo lazima tumpe sifa. Lakini kingine ambacho kinachofanya pia content ama watu wazipende sana content za kiredio ni kutokana na inazungumza, yani kuna story ndani yake.
kupitia kwenye ile content. Mfano, kupitia kwenye ile content ambayo alienda club, inaonyesha namna gani wasanii wa Kitanzania wanavyosikilizwa Nigeria. Kwa uchache sana, namba chache sana za wasanii wa Kitanzania wanaosikilizwa Nigeria. Inamuonesha Diamond pamoja na Jaivah. Story hiyo tayari inazungumza mle ndani. Pale ndipo ambapo wasanii pia kumbe sisi tunasikilizwa tu hapa Bongo, tunasikilizwa tu East Africa, labda Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Tanzania, lakini Nigeria tusikilizwi. So wasanii wengine ndio muda ambao watatumia pia kuimarisha kazi zao, kuziboresha kazi zao. Hiyo tayari content ishakuwa bora tayari hapo. Inazungumza ndani, ina story ambayo inayoongea ndani. Kwa hapo pia tumpe hongera nyingi sana Kiredio. Lakini pia ubunifu ambao unautumia, ukiangalia content nyingi sana za Kiredio anatumia ubunifu mkali nini, yani vitu ambavyo utarajii kama hiki inawezekana akaifanya kuwa content and then kaifanya content. Juzi kale tu hapo alienda kule Arusha akaanza kujirekodi, anasema kwamba anataka kwenda kupata picha na Makonda nini, si unajua zile. Akawa anapita, kuna mama pale akauliza, wewe ndio Kusaga? As you know, tunajua kwamba Kusaga ni mtu mmoja hivyo wa Arusha ambaye anatoa habari sana kule, watu wa Arusha sana, ni mtu ambaye anatoa habari zao mara nyingi sana, au sio? So ukija kuangalia ubunifu ambao wanautumia nini, ni vitu vingi sana ambavyo wanavyovitumia, ndio maana naweza kusema kwamba ndiye content bora kwa sasa hapa Bongo. Anafanya kazi nzuri sana, lakini kazi zake pia zina ubunifu ndani yake, zina story pia zinazungumza na vitu kama hizo. Watu wengi sana wamekariri kwamba content, labda content ya mapenzi nini. No, hapana, content tunataka tuzione content za aina nyingi. Lakini pia the way ukiendelea kufuatilia content nyingi za Kiredio, ni rahisi sana kuelewa. Anatengeneza story, unajua kwamba hii story fulani, anazungumza hivi. Then unaangalia tu kidogo, sekunde 30 tunaanza kuelewa. So hiyo pia ni moja kati ya sifa za content creator, lakini pia hata sifa za content ambazo anazitengeneza Kiredio, na ndio maana amekuwa na fan base kubwa sana, watu wengi wanamfuatilia. Na upekee pia, unatengeneza content lakini hakikisha una upekee ndani yake. Kiredio yuko humo, ana upekee sana kwenye kutengeneza content. So ana vitu vingi sana ambavyo vinamfanya yeye mwenyewe aendelee kustick na kukaa sehemu hii hapa. Na kusema, au jamaa anatengeneza content kali na content nzuri sana. Mimi pia hata ile mfano kama hata kwenye ile nyimbo ya Nandy Tonge Nyama, angalia namna ambavyo Kiredio alivyohusika pia kuipromote ile nyimbo ya Tonge Nyama. Ilikuwa bado haijatoka, japokuwa kwenye YouTube imeshushwa, ilikuwa bado haijatoka ile ngoma. Baada ya pale, kabla ya kutoka ile ngoma, tuliona Kiredio alifanya challenge na watoto hivi, sema anampenda Nandy nini, si unajua. Then baada ya pale Nandy akajumuika na Kiredio, wakala na watoto wale. Ile ilikuwa ni promotion ya ile ngoma ya Tonge Nyama. Angalia walivyotuliza akili na kuandaa ile promotion ya ile ngoma ya Nandy ambayo kwenye YouTube imeshushwa ya Tonge Nyama. So hata pia kwa namna hii wasanii pia wanavutiwa na content creator mwenyewe na kuanza kufanya naye kazi. Unafanya kazi nzuri, naomba nifanye kazi na wewe. Unakuta sasa nyomi la wasanii wanakuja wanafanya kazi na wewe. Wasanii wakishafanya kazi na wewe unaongeza pia mashabiki, lakini pia unaongeza kipato kwa sababu unafanya kazi na msanii fulani, yeye mwenyewe pia anataka kazi yake iende, lazima mlipane, hauwezi ukafanya naye kazi bure. So pia inaongeza pia mapato. So ili pia kwa ma content creator wengine wanatakiwa wapite humo, wajifunze humo kwa Kiredio. Mtu akifanya vizuri sio dhambi kumsifia, lakini pia sio vibaya kuangalia kwa namna gani huyu kafanya vizuri, katumia njia gani. Unaweza ukazikopi njia ambazo alizozipita, lakini sio kwa 100%, kwa sababu anakuambia umeiga. Unaweza tu ukakopi hata kwa asilimia kadhaa hivi, and then mwenyewe ukajiongeza na vyako, maisha yakaendelea. Sio kwangu mimi, tumpe hongera sana Kiredio, anafanya kazi nzuri sana, au sio? Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunabaluza at Cawabe Media on the microphone, Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri. Bye bye.